Kupalia ukuaji na mtazamo wa mwenzi wako katika dini. Kupalia ukuaji wake wa mtazamo katika dini au kumtegemea Mungu. Mwanaume au mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kukuza mtazamo wa mwenzi wake katika suala la dini. Yaweza kuwa katika mkazo, suala la kuamka usiku ili kufanya maombi, dua au kumkumbusha ratiba zingine za dini. Jambo hili la kuwa hamasa kwa mwenzi wako katika dini ni kumwandalia maisha mapya baada ya kifo. Jambo ambalo ni muhimu kuliko jambo lolote kwa waumini wa imani ya Mungu. Jitahidi kuwa chachu ya kumuhimiza mpenzi wako swala la dini. Hii sio kwamba itakuwa na faida ya maisha baada ya kifo pekee, bali pia itakuwa na faida katika kuepuka migogoro, migongano ya lugha, kutovunja sheria za nchi na kustawisha amani na upendo. Maana dini zote duniani zinahubiri amani na upendo. Hakuna somo la kutunza amani katika mahusiano, shule au elimu na changamoto zote za kimaisha ambalo halipo katika historia za kidini, angalau kufafanua au kwa jinsi ilivyo. Hivyo basi, kwa kutambua changamoto nyingi zinazotesa ulimwengu zilishawahi kutokea kabla ya leo na zimehifadhiwa katika kumbukumbu za mafundisho mbalimbali ya dini. Hii inatuhakikishia kwamba tukihimizana dini tutalinda mahusiano na kufanikiwa na mafunzo yake.